Mimi kama Mkikuyu nasema hivi, eh? The reason why we are supporting Matiang'i is because number one, he has shown kwamba he's a tribalist leader. Because the discipline he inserted kwa watu wake ilitufanya tuka admire. The changes he brought under kwa mambo ya analog digital alifanya vizuri kwa communication. So number two, amesema kwamba kidogo tu and you raised a concern, nikimalizia, he raised a concern kwamba kidogo tu, he raised a concern kwamba Matiang'i should be here trying to campaign. But the beauty about life is that you should know when the seasons for you to change the mind. And I admire him vile alisema kwamba kuna wakati pia mambo zinabadilishwangwa for a reason. For a reason. Why? Because unaangalianga zile shenanigans zinaendelea kwa serikali and you look at your calculation. Do you know Kikuyus are the only people who plan their ways and they will not speak until the last minute.
They don't shout.
Why? Because I'll give a good example. Uhuru Kenyatta alibeba Raila akampeleka juu ya mlima. Akasema mlima imesema. Lakini nyuma ya chini Kikuyu alikuwa anasema, "Oh, mlima imeongea, tutakuja tutapatana kwa debe." Sasa hii sisi kama Wakikuyu tuna plan. Na tuna plan yetu mambo yetu. Wale wenye tuna plan kwamba hii namba haina shida. Haina shida, haina shida. So at the end of the day tuna plan kwamba number one, Kikuyus have already accepted kwamba in 2027 they don't need a presidential candidate. They don't need a presidential candidate. Mimi kama Mkikuyu, mimi kama Mkikuyu, mimi kama Mkikuyu, mimi kama Mkikuyu. Number one.
Information, eh? You have information. Tulia. What is your information?
Sasa mnawashwa na siongelelei Raila. Huyu mlu ameniuliza mlango gani?
You have
Wewe unajua mlango inaitwa Ngono Mwami Mbere.
In fact, you are number 3. Okay.
Sawa sawa. So no, I'm not done because you are heckling. They are heckling. Yeah, you are heckling. Usisimamishe wale.
Nasimamisha
Wewe ndio unafaa kuheckle pa unyamazishe wale una heckling.
wewe ni kama mwanamke. You talk the whole day.
Now, wewe ni mwanaume, value gani una add? You are a man. What value are you adding?
Ona sasa tena una argue na mimi na
Because you are heckling, si unyamaze. Sasa thank you.
Ah, okay. I withdraw that. Okay, he's the chair.
I'm the chairman.
Na usiniharass.
I'm not the chairman.
Huyu ame withdraw tayari.
Continue.
Sikiza. Huyu amesikiza. Huyu ame withdraw, si kwa hujatolewa. Wewe simama huko bwana.
Mimi ndio speaker.
No, huyu ndiye speaker. Huyu ndio hajatolewa. Ame withdraw.
Sawa. So to me, I've given you a good example that, by the way, the reason why I admire Kikuyu is they plan in silent. Unlike other groups wenye wanaongeanga wanasema tumeamua hii, ikifika zero, ikifika zero, ikifika zero, ikifika zero.
You know they plan in silence, then they come here, they tell us hatutaki ukabila, and they plan it.
It's okay.
Kwa sababu
Kama Kikuyu si ni wa kabila.
Huyu anastahili kuwa nyuma.
No.
Kwa sababu kitu ya kwanza, instead ya
I'm not the chairman. Huyo sasa atoke.
Hawezi kuwa kama
Waingo ni nini baya?
Lazima kuja.
Hebu muongeleshe. Muongeleshe Kiluhya aje Kiswahili.
Unaona mulalu bwana.
Wazimu wapi?
Kwa nini akuje kando?
Lakini Lakini husine atakanga.
Mwambie.